Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka niwafundishe maana nyuma ya majina yako ya kiroho au maana nyuma ya jina lako la kiroho. Jina lako la kiroho unalobatizwa lina maana gani na litakusaidia nini kwenye maisha? Wakristo wengi wamekuwa ni chanzo kikubwa cha kuharibu kizazi chao, maisha yao, familia zao, hata ukoo wao kwa kuita majina ambayo hayaendani, majina ambayo sio mazuri, majina ambayo yamebeba laana na mizigo ya ibada za giza kwa watoto wao, kwa maisha yao, hata kwa kizazi chao. Lazima ifikie hatua turudi kwenye maandiko. Leo nataka nikupe kwanza andiko kabla ya kuangalia ukweli au siri iliyoko nyuma ya kutumia jina zuri, jina bora ambalo litakufungulia malango ya baraka na access ya kiroho na kuanza kupokea kutoka kwa Mungu. Ukisoma Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza, Mungu mwenyewe anasema kupitia neno lake, anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Unaona, kumbe Mungu anakwambia jina limebeba utajiri kuliko hata utajiri wa mali unazoziona. Lakini pia neema imebeba fedha na dhahabu nyingi kuliko ile dhahabu na fedha ambayo unaiona. Kwa leo lazima ujue, uanze kujiuliza maswali kichwani mwako. Mimi naitwa nani? Jina langu lina maana gani kiroho? Linanisaidia nini? Ninalichukulia kwa uzito gani? Kwa sababu unaweza uitwe jina kama haujui na lina connection na mambo yasiyofaa, yale mambo yatakuandama. Chukulia mfano mzuri, chukulia mfano Ayubu, chukulia mfano Jacob. Jacob yeye ili apate uwezo wa kuzaa makabila 12 na kuweza kuwabariki, aliweza kubadilishwa jina kutoka Jacob wakamwita Israel. Israel akiwa ni baba wa mataifa. Anayesafirisha au anayetangaza neno la Mungu, anayesimamia misingi yake Mungu, ambaye ni Israel, anayewashinda maadui. Chukulia mfano Yesu, akasema ataitwa Yesu. Kwenye kitabu cha Isaya anamuita Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Akasema ataitwa Yesu. Ina maana Yesu nani? Redeemer, mkombozi wa ulimwengu. Lakini kwenye maandiko anajulikana kama the Word of God, jina la Mungu. Mara mengine wanamuita Christ, Christ, Yesu Christ, Jesus Christ. Sehemu nyingine anajulikana kama nani? The Son of the Living God, mtoto wa Mungu. Kwa kumbe, kwa nini Yesu alitanguliziwa jina hata kabla ya kutokea? Kwa nini Mungu alituma taarifa kwamba mtoto atakayezaliwa usimwite kitu kingine chochote? Kwa sababu wazazi tuna majina yetu tunaowaita watoto. Lakini kwa nini Mungu alitanguliza jina aitwe Yesu? Kwa sababu alijua huyu ninayemleta duniani, identity yake, utu wake, muonekano wake na kitu atakachoenda kukifanya kitamaanisha hili jina ambalo nitamuita hapa duniani. Akiwa mbinguni ni mtu mwingine, akiwa duniani mtu mwingine. Ndio maana ukienda mbinguni kukuta neno Yesu au kumuita Yesu ni ngumu sana. Yesu liko duniani kwa ajili ya kazi aliyoitwa kuifanya, assignment ya kukomboa ulimwengu. Mbinguni anaitwa the Son of God. Lakini akiwa kwenye mwili wake wa Yesu Kristo, ina maana unamuita Emmanuel, Mungu pamoja nasi, ametuzingira, yupo kwenye mazingira, anatucomfort, anatufundisha, anatubariki. Kwa sasa hapa nina maana gani? Ninachojaribu kusema kwamba kuna nguvu kubwa sana, watu wa Mungu mnaonisikiliza, katika majina mnayojiita, lakini majina tunayowaita watoto wetu. Ndio maana bora kama haujui maana ya jina fulani usimwite mtoto. Tafuta maana nzuri ya jina kama unataka kumbariki mtoto. Na kadiri yule mtoto anavyojua jina lake, na wewe kadiri lile jina unavyoliweka kwenye maana, Ukazidi kumuita kwa jina fulani linaloelekeza ufalme wa mbinguni, hilo jina linaenda kufanya kazi na kumold, kumchonga yule mtu kuishi kwenye jina lile lile ambalo ameitwa. Ndio maana hapa nataka nikwambie kazi za au the purpose of a spiritual name, au kazi za jina lako la kiroho. Kwa jina lako la kiroho au jina lako ulilonalo linaeleza hivi vitu vinne. Cha kwanza, kazi uliotumwa hapa duniani kufanya, kwa sababu kila mwanadamu anakwambia ametumwa kwa kazi maalum. Chukulia wakina Petro, wakina Musa, wakina Yusufu, wakina Daudi, wakina Suleiman, walikuwa wanaitwa majina na wanatumwa kwa kazi maalum kulingana na yale majina yao. Lakini pia unaitwa jina kwa sababu to connect your authority, utakuwa na mamlaka gani hapa duniani. Kwa jina lako linaeleza mamlaka. Ndio maana ukiona umeitwa woga au wasiwasi au laya, hilo ni jina baya. Ukiitwa jina nguvu, power, the grace of God, labda the eternity of God. Kwa ina maana lile jina litaanza kuvuta ile nguvu iliyopo kwenye jina lako. Ndio maana Yesu alivyoitwa Yesu, ina maana akapewa jina lililopita majina yote. Ina maana yeye akawa ni mkombozi wa majina yote ya hapa duniani na watu wote, kwa sababu watu kinachowatambulisha ni jina. Kwa hiyo bila kuwa na jina, ina maana mtu utamwita nani? Utasema wewe, unamwita fulani, Jacob, Jona, Yusufu. Ukimwita tu jina lile lina identity ya kile kilichoko nyuma ya pazia ambacho hakionekani. Lakini tatu, ina access, unaweza kuona baraka zile ambazo Mungu ameziita kwenye jina. Sasa kama umeitwa jina ambalo ni baya, ina maana access ya kile kitu utakachokipata kule ni kibaya. Likiwa ni jina zuri, ndio maana Mungu akakwambiaje, bora kuwa na jina jema kuliko na mali nyingi, kwa sababu jina linavuta kile kitu. Kama ni jina la baraka linavuta baraka, kama ni jina la laana na mikosi linavuta laana na mikosi. Ndio maana Yesu Mungu hakutaka atumie Yakobo kama muongo au kama mtu ambaye hana jina zuri, akaamua ambadilisha akamwita Israel. Ndio maana Mungu ili aweze kumbariki Ibrahimu kuwa ni baba wa imani na baba wa mataifa, akambadilisha jina kutoka Ibrahimu akamwita Abraham. Chukulia mfano Sara, alikuwa na jina akabadilishwa. Kwa kumbe kumbadilisha mtu jina kutoka jina baya kwenda kwenye jina zuri, ina maana unamweka nguvu inayoweza kumpa access ya baadhi ya vitu. Chukulia mfano yule Sauli. Sauli yeye alikuwa anaitwa Sauli, lakini alikuwa anawaua watakatifu wa Mungu. Alivyokutana na Yesu akambadilisha, akamtoka kwenye Sauli ambaye alikuwa ni prayed for, ambaye ni kama anaomba, yani kama muungu, akampa Paul ambayo ilikuwa ina maana ya small na humble, yani akambadilisha kutoka kwenye watu waliokuwa na wababe, anajiona yeye ni mbabe, akampa jina la udogo na humble ili awe mnyenyekevu, akaanza kuhubiri neno la Kristo baada ya kufanya kazi ya kuwaua wale watakatifu waliokuwa wanahubiri jina la Kristo. Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba access ya kila information, ya taarifa ya mambo utakayokuja kui-access hapa duniani linatokana na jina lako, linakupa nguvu gani ya kiroho ya kuweza kupokea taarifa gani kutoka kwa Mungu. Lakini pia nne, jina lako linaeleza utu wako, your identity. Ndio maana Yesu Kristo yeye utu wake alikuwa ni Christ. Christ ambaye ni body, kitu kilichobeba utambulisho wake. Utambulisho. Ndio maana kwa mfano hapa nataka tusome kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, hapa uone kitu hapa. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, kwamba bali wote waliompokea ambaye ni Yesu Kristo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Unaona, waliaminio jina, kwa jina Kupitia jina unakuwa na authority ya kuweza kuwafanya watu, Kuwafanya. Kwa hiyo jina, ndio maana akapewa jina la Yesu. Atakayelitumia jina la Yesu Kristo ataokoa, Atafungua, atabariki, atakemea mapepo yatatoka, atafanya nini? 1, 2, 3. Kwa nini Mungu hakusema tumia jina lingine lolote? Lakini kwa sababu the blessed behind this name is a redeemer, mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo kama ni mkombozi, ina maana kila chochote kibaya ambacho kina connection kitaanguka kwa kupitia jina hilo ambalo ameliteua Mungu. Kuna wewe, nataka nikuulize wewe, jina lako ni nani hapa duniani? Jina lako lina maana gani? Ulishawahi kufuatilia jina lako lina maana gani? Ulishawahi kujua jina lako, siri nyuma ya jina lako ni nini? Lazima liwe ni jina ambalo linatangaza ufalme wa mbinguni. Kama umeitwa na babu na bibi, lina connection na madhabahu ya giza, it's better nenda kwa mtumishi, nenda kwenye madhabahu ubadilishe jina, kwa sababu usipobadili jina, ina maana unaenda kupata connection ya zile nguvu zisizofaa za giza zianze kutawala maisha yako. Kuna watu wengine sasa hivi mateso yao mengi ni kutokana na majina yao. Mateso yao mengi ni kutokana na connection walizotengenezewa kipindi kile wanaitwa majina. Ndio maana jina baya ni zaidi ya sumu, zaidi ya uwaji, zaidi ya mauaji makubwa hapa duniani. Ukisoma Isaya sura ya 7 mstari wa 14 anakuambiaje? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye ataitwa jina lake Imanueli. Jina lake itaitwa Imanueli. Kwa nini Mungu pamoja nasi? Kwa nini Imanueli? Kwa nini Mungu akusema atazaa mtoto tu atajua atakavyomuita? Lakini Mungu akaandaa jina la kiroho ambalo litabeba ile nguvu na uweza wa kimungu. Ukisoma pia Ufunuo, nataka nikusomee maandiko hapa, Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13. Nataka uelewe kitu kimoja hapa, kwamba naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na jina lake aitwa. Kwa hiyo Yesu Kristu muda mwingine anaitwa Neno la Mungu. Huko mbinguni wanamjua kama Neno la Mungu. Kwa hiyo unapoiona hii Biblia, unapoyaona haya maandiko matakatifu, ni Yesu mwenyewe ambaye ni Neno la Mungu lenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu. Aliyechovya katika damu ni nani? Vazi lililochovya kwenye damu ni nani? Ni Yesu Kristu. Na jina lake aitwa Neno la Mungu. Kwa hiyo the gospel, injili yoyote unayoiona hapa duniani, maandiko matakatifu yote unayoyaona ni Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu mwenyewe. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya kwanza anakuambiaje hapo mwanzo? Nataka tusome kidogo hapa uone sasa jinsi Yesu alivyo Mungu kabisa. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya kwanza anakuambiaje? Hapo mwanzo kulikuweko na neno, ambaye tumeona kule kwamba naye akaitwa Neno la Mungu. Alikuwepo hapo mwanzo, alikuwepo ni neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unaona, alikuwa kwa Mungu, lakini bali na kuwa kule kwa Mungu kwenye mazingira tuseme kama ni mbinguni, mazingira yale ya mbinguni, lakini pia alikuwa ni Mungu. Unaona, ni pale pale alikuwa kwa Mungu mazingira. Sasa pale wanazungumzia mazingira, lakini mbali na hayo mazingira kwa Mungu, yeye sasa huyo neno alikuwa ni Mungu. Na huku tunaona kwamba naye alipewa jina, Alichovya kwenye damu, vazi lake lilichovya kwenye damu, akaitwa Neno la Mungu. Na huku tunaona hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hapo ndo tunapata ushahidi kwamba Mungu ni Yesu mwenyewe. Hapa anasemaje? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye. Unaona, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwemo uzima. Ndio maana hata ukimwangalia Yesu anakuambiaje? Mimi ndo njia na uzima, kila aniaminie mimi, apitaye kwangu mimi atauona. Na akasemaje? Nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, na kama asinge kuwepo ningewaambia. Kwa hiyo yeye anajua vizuri, kwa sababu alikuwa kule kwa Mungu na yeye ndo aliyekuwa ni Mungu. This is the gospel. God, glory to God. Hapa anakwambiaje? Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Unaona, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo Yesu mwenyewe, ndo uzima wenyewe, ndo nuru yenyewe, na kila kitu kinachofanyika hakiwezi kikafanyika bila yeye. Kwa hiyo hapo nilikuwa najaribu kukuonesha kwamba sehemu nyingine huyo huyo Yesu alikuwa anaitwa neno la Mungu. Kwa kumbe majina yana nguvu, yana authority, yana purpose, yana connection, yana access ya baadhi ya mambo na nguvu ya kuweza kuhimili, kuamuru au kuvutia kitu chochote hapa duniani. Nataka nikuoneshe Mathayo, kitabu cha Mathayo. Mathayo, nataka tuelewe vizuri nguvu iliyopo nyuma ya maneno yetu ya majina tunayokuwa tunayabeba hapa duniani. Mathayo sura ya 13, 16, Mathayo sura ya 16 mstari wa 13. Nataka tusome 13 mpaka 17 uone. Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipo, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Sasa akajaribu kuwauliza watu, wanafunzi wake anawauliza, Je, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yes, sehemu nyingine wanamjua kama mwana wa Adamu, Adamu aliyefukuzwa, baadaye akaja kwenye kizazi kile cha Adamu, ndo alipokuja kutokea Yesu. Yesu kuja kurejesha sasa, kuturejesha Eden iliyopotezwa na baba yake ambaye alikuwa ni Adam. Sasa hapa ndo maana akasemaje, wakasema wengine hunena. Sasa wanafunzi wake wanamjibu, wakasema wengine hunena au Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Lakini akasemaje? Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Sasa Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unaona, Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hili neno, hili jina, watu wengi kwenye maandiko walikuwa hawajui kabisa. Walikuwa wanajua ni Yesu, Emmanuel, the Son of God, wanajua ni mwana wa Adamu, lakini alikuja akafumbuka, akaonyeshwa kitu kikubwa ambacho alikuwa haamini. Kama kuna wanafunzi wake wangeweza kulijua hili neno, jina Kristo. Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kumbe kuna uwezo alipata wa kuweza kumfanya ili aweze kutambua ile identity ya Yesu Kristo akiwa duniani, kwa sababu resurrection, ufufuo, uzima wa Yesu Kristo, sisi tukasema tutapewa miili mipya, na miili mipya yetu iko katika Kristo. Ndio maana hata sisi tunaita Wakristo kwa sababu tupo kwenye mwili wa Kristo uliofufuliwa. Kwa sasa hii ina maana gani? Kwa kumbe maana hapa nini? Ndio maana nataka nikuoneshe nami na kuambia. Sasa Yesu anambadilisha jina. Kwa nini asimpe jukumu la kuwa ni mwamba ambaye kanisa lake atalijenga akiwa bado anaitwa Simon Bar-yona? Kwa nini aliamua mbadili jina ndo ampe jukumu la kila makanisa yajengwe juu ya jina lake, jina la Petro? Akasemaje? Nami nitakupa wewe funguo. Akamwambiaje? Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Sasa Yesu akamuita jina, jina ambalo litapewa hayo mamlaka, na juu ya mwamba huu, kwa sababu Petro maana yake ni rock au jiwe, jiwe, rock, mwamba. Unaona? Na akasema juu. Kwa nini Yesu anajua jiwe Petro ni mwamba? Ni tafsiri ya kwenye maandiko. Ni tafsiri ya jina. Akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitaishinda. Unaona, nami nitakupa wewe funguo. Kwa hiyo asingempa funguo, asingeweza kujenga kanisa lake akiwa bado anaitwa Simon. Yesu akaamua mbadilishe jina, amtoke kwenye Simon, amwite Petro, amwite mwamba, ili hata mvua zinyeshe, hata jua liwake, hata upepo uje. Ina maana juu ya mwamba hata falme za giza haliwezi zikatikisika, au kanisa haliwezi zikatikisika. Akamwambiaje? Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Lakini haya mamlaka yote ya kufungua mbingu na kujenga kanisa lisingeweza kusimamia hili jina la Simoni. Akaona Petro, jina Petro Ndo lina nguvu ya kuweza kuwa ni mwamba ambao falme za giza haliwezi ikazishinda. Nataka nikuonyeshe kitu kingine ukisoma Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Sura ya 5 mstari wa 17. Kuna kitu hapa nataka ukijue, ujaribu kukielewa. Akasemaje? Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anakuambia hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani. Unaona hapa sasa wako ndani ya Kristo, sio ndani ya Yesu, ndani ya Kristo ambaye ni mwili ule sasa, mwili wa Kristo. Ndio maana anasema tutakunywa damu yake na mwili wa Kristo. Kwa nini hatuseme damu na mwili wa Yesu? Damu ya Kristo, mwili wa Kristo, Yesu. Yani Kristo akija duniani alipewa ni nguvu ya kiroho ya kukomboa. Ndio maana ukitumia jina la Yesu Kristo linafukuza yote yasiyoonekana. Lakini huku duniani tunatembea katika mwili, tumevaa mwili wa Kristo na sisi tumekuwa wa Kristo. Kwa hiyo tumevaa mwili wa Kristo, lakini ndani yake tunatumia jina la Kristo ili kutawala falme, kufungua mbingu, kupata access, kupata mamlaka ya kiroho. Lakini mwili wetu ni wa Kristo, tumevaa mwili wa Kristo, lakini ile access in the spiritual realm, kuweza kufungua falme kwenye ulimwengu wa roho, lazima tutumie Kristo. Ndio maana ukitaja neno la Kristo, I mean, unatumia jina la Yesu Kristo, unatumia jina la Yesu. Hata usipoweka Kristo ukatumia jina Yesu, ina maana Yesu lile ni jina ambalo limepewa mamlaka ya kiroho, the spiritual name, yani jina la kiroho ambalo linaweza kukomboa na kufungua na kubariki na kuinua na kulift somebody from the darkness to the right, kutoka kwenye nguvu za giza kumfanya awe ni mtu ambaye ni mshindi. Kwa hiyo sisi tupo kwenye mwili wa Kristo, lakini tunatumia jina la Yesu kama njia ya ukombozi na kutufungulia malango. Nataka nikwambie hivi kwamba ni maombi yangu kwa Mungu kwamba uweze kujua jina lako la kiroho litakuwa na mandate gani kwenye maisha yako. Lazima ifikie hatua unapoitwa jina, iwe ni kanisani au kokote unakopewa jina la ubatizo, hakikisha unakuwa unajua maana yake, kwa sababu linapotamkwa madhabahuni au unapobatizwa madhabahuni, ina maana umetengenezwa, umekonektiwa na ile nguvu iliyopo katika jina lako ambalo litaweza kukupa access au taarifa ya hivi vitu vinne. Kwanza, kujua kazi iliyokuleta hapa duniani, kujua madaraka, utakuwa na madaraka gani ya kimwili na ya kiroho, lakini utaweza kuwa na nguvu ya kupata access. Baadhi ya vitu utavikosa kwa sababu ya jina kutoweza kukupa nguvu ya kuaccess baadhi ya vitu. Lakini pia kwa mfano ukiangalia ile Israel, anamwambia akambadili kutoka Yakobo kwenda Israel kwa sababu anajua apate access ya kubariki mataifa. Lakini pia utaweza kupata ile utu wako, wewe ni mtu gani, utafika wapi, utakuwa nani na utaweza kufanikisha nini hapa duniani. Maisha yako mtegemee Mungu, mwamini Mungu na tembea katika neno. Ndio maana ukisoma Proverb, ukisoma Mithali 22:1 anakuambia bora jina jema kuliko mali nyingi. Hicho ni kitu ambacho lazima kitengeneze kichwani, kitakusaidia ili maisha yako yawe ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana sana. Be blessed. Thank you for watching.